Mtazamaji, mchezo umemalizika hapa katika uwanja wa Chamazi Complex kati ya Singida Big Stars dhidi ya JKU ya kule Zanzibar, mchezo mabao 4-1. Mimi sio mwongeaji sana kwenye masuala haya, nipo na mtaalamu wangu hapa Gharib Mzinga, mtangazaji kutoka Azam TV, aniambie mchezo ameonaje. Ghalib, asalamu alaykum.
Waalaikum salaam, mambo?
Mzima?
Alhamdulillah.
Uko poa?
Nashukuru.
Mbona kama sauti imekauka?
Hamna. Ya, ile nimetoka kwenye kutumia nguvu kubwa.
Okay.
Kwa hiyo nikiwa nje inabidi ni relax kidogo.
Kwa ile goal ndio imesababisha hivyo.
Noma. Goli la kapiga mbali sana, alafu baadaye akarejea tena akapiga shot nyingine ingawaje haikulenga no, ililenga lango, golikipa akaipangua hivi. Ah, yameniletea shida kidogo.
Okay.
Yeah.
Karibu nipe tafiti yako kwa tuanzie tu mchezo umeona.
Of course mechi ilikuwa nzuri kwa maana ya tumeshuhudia, unajua mechi kwa mzuri kwanza inaanza kwenye style of play, namna ambavyo timu zinacheza. Timu zote mbili zimecheza vizuri. Tumeona kabumbu ya Zanzibar, tunafahamu Wazanzibari wanapiga pasi nyingi. Kwa tuliona pasi nyingi zikipigwa kwa JKU, tukaona pia kwa Singida. Kwa hiyo ni style of play kwa pande zote mbili, kwa tulishuhudia ladha ya namna hiyo. Lakini ya pili kwenye goals, mechi nzuri ni ile mechi ambayo ina mabao. Kwa tumeshuhudia almost five goals thriller, mabao manne wakifunga Singida, bao moja wakifunga JKU. Kwa hiyo hiyo inakuonesha kuwa hii mechi ilikuwa na aina gani kwa hata yule ambaye hakuona itakuwa mechi aina gani. Mashabiki wameingia bure, sio free entry. Mashabiki kuingia bure, wamejaa uwanja full house. Kile ambacho wamekifuata kimelipwa kwa maana ya mechi nzuri, mechi ambayo ilikuwa na ushindani wa kimbinu kutoka pande zote mbili. Singida Big Stars walikuwa na overload zaidi upande wa kulia ambako anacheza someone Hussein Swedi ambaye ndo nahodha wao, ndo upande ambao anacheza Kelvin Kijiri kwa upande wa Singida Big Stars, upande ambao walikuwa wanatengeneza sana mashambulizi yao, waka control pia midfield, hali ambayo ilipelekea waichukue mechi. Na muda mwingi JKU walikuwa wakipoteza mpira, unaona wanarudi kwa kasi, kukaa nyuma, kuzuia wote 11 nyuma ya mpira. Otherwise kama hawana mpira, unaona wanafunguka, wanakuja mbele kushambulia. Kweli kuwa njoo na kuja, njoo na kuja, but Singida they were far.
Ulitegemea mchezo wa leo uwe na mabao mengi kama tulivyoona?
Yani sikutegemea kuwa na mabao mengi, lakini kuwa na mabao mengi haijawa surprise pia, kwa sababu ya nature ya hizi timu, sio? Nilizungumza sehemu kibao tu kwamba mpira wa visiwani Zanzibar ukikompea na mpira wa Tanzania Bara, Tanzania Bara wako ahead kulinganisha na kule. Kwa hiyo hiki ambacho tumekiona sio surprise kubwa kwa investment ambayo Singida wameifanya. Singida timu yao ina wachezaji wengi ambao wana wasifu mkubwa, wanajua namna kuzicheza aina hii ya mechi. JKU ni mara yao ya tano wanashiriki Confederation Cup, but hakuna msimu umefika hata group stage. Singida ni mara yao ya kwanza wanashiriki, lakini kuna wachezaji wengine wamewahi kubeba hadi ubingwa wa CAF. Kwa mfano Thomas Ulimwengu kabeba ubingwa akiwa na Raven Mazembe, ilikuwa mwaka 2015 wanamfunga USM Alger, yeye akiwa uwanjani anacheza, yeye upande huo, Rainford Kalaba upande mwingine. Kwa hiyo ni wachezaji ambao wana uwezo mkubwa. Hiki ambacho wamekifanya kina Morris Chuku. Morris Chuku ni mchezaji mkubwa kutoka Nigeria, Rivers United. The like of Maruf Shakei, last season kacheza Asco Dekara. Amecheza AS Vita Club. Ni klabu kubwa zina big profiles. Kwa hiyo kuwa na aina ile ya wachezaji akina Duke Abuya, mchezaji ambaye kacheza Nkana Red Devils, Kalampa, amecheza hizi hatua za magroup stage hizi, ametokea Police Kenya, ambako na kwenye alifanya vizuri, that's why akawa amekuja hapa. Joash Onyango experience yake ni kubwa. BMA Karno, of course, no, BMA Karno hana hiyo experience sababu akacheza JS de Kinshasa tu, lakini amekuja hapa for the first time anacheza ya hiyo competition. Kwa hiyo ukiangalia huo wasifu wa mchezaji mmoja mmoja na kilichotokea kwa maana idadi ya mabao, wala haushangai sana, haiwi surprise ukilinganisha na JKU.
Tunakuja kwa huyu Maruf Shakei, raia wa Togo. Tutegemee kuona nini haswa kwa upande wake kama mchezo wa leo?
Of course nimependa yeye alikuwa anaonyesha uhai zaidi mbele. Unajua Thomas alikuwa anacheza naye maarufu, lakini Thomas inaonekana bado fitness hajaipata. Muda mwingi Maarufu ndo alikuwa anaonekana anacheza nyuma yake, anazunguka zaidi upande wa kushoto, anatengeneza hatari. Mipira mingi alikuwa na win yeye kabla ya Thomas, kapata mikwaju ya penalty yote miwili kaitumia vizuri, confidence inazidi kuongezeka. Kadri confidence inavyoongezeka, nimeona kwenye set pieces hiyo penalty kicks, penalty mbili unapata mchezaji wa kigeni unakuja kwa mara ya kwanza kwenye hiyo timu, alafu anakuachia penalty mbili upige, it means una kitu.
Watu wangeweza kukukomalia hizo penalty usipige, lakini unamwachia anapiga free kick, kapiga moja ilikaribia kwenda langoni, lakini kwa bahati mbaya haikujaa katika wavu. Kwa hiyo ukiangalia hiyo unaona kabisa kwamba kuna kitu kwa huyo mchezaji maarufu, kuna kitu sio tu katika mechi ya leo, hata siku zijazo huko usoni. Nakumbuka kwenye mechi dhidi ya AS Vita Club alifunga bao moja. Huyu ni mchezaji ambaye alicheza Vita, kama unakumbuka kwenye mechi ya kirafiki alifunga bao afu kushangilia. Watu walijiuliza kwa nini, ni klabu yake ya zamani. Kwa hiyo kama ameanza kule kwenye Community Shield kule tulimwona anafanya vizuri, anakuja huku tena anaendelea kufanya vizuri, it means kwamba ni mchezaji mzuri.
Kilichoua leo JKU ni uzoefu katika hii mashindano ama kuna jengine jipya?
That's so. Ni uzoefu, yani wachezaji wa nimezungumzia kuhusu wachezaji wa Singida wana uzoefu na hii. Uzoefu maana yake ni kujua hizi mechi zinahitaji nini. Hii sio ligi kwamba uchukue point 3. Ni mechi ambayo inahitaji mabao kukuvusha kwenda hatua inayofuata. Kwanza ni ushindi, lakini ni ushindi mnono. Kwa wachezaji wa Singida automatic, kwa wasifu wao, kwa uzoefu wao, wanafahamu kuwa profiles za hizi club, I mean, approach ya hizi mechi ni kushinda mabao mengi ili uende hatua inayofuata. Kucheza kabumbu safi yani is not matter most, lakini kufunga mabao mengi ina maana kubwa. That's why ukaona wako direct. Wachezaji Singida wakipata mpira haraka wako direct wanaenda kufunga, sababu wanajua mtaji ni mabao. Wafunge waende hatua inayofuata, wakutane naye mpinzani mwingine waende hatua inayofuata. Kwa hiyo experience ndio hiyo, yani imewa favor, wamejua kitu gani wanakihitaji ukilinganisha na wenzao JKU. Of course walizidiwa kwenye hilo swala la experience na quality.
Lakini tukitika papo kwenye swala la uzoefu, mbona kipindi cha pili tuona kama JKU amerudi mpaka wakaanza kutawala pale mpira katikati?
Automatic kwenye football, timu ambayo imefunga bao inakuwa mentality, wanafikiria kulinda kwanza. Umeelewa? Ushafunga tayari, unafikiria tu kurudi nyuma kulinda. Mpaka first half imeisha, wanaongoza mabao matatu Singida. Kwa hiyo hawana cha kupoteza, yani washashinda. Kwa hiyo huyu mpinzani anaweza akaathiri nyavu zao, kwa hiyo wanafikiria zaidi defensive. Lakini kwa JKU ambao wenyewe wameruhusu hizo bao tatu, kipindi cha pili unakuja unajilinda for what? Inabidi ufunguke. Kwa hiyo no way utafunguka tu kwenda kulishambulia lango la mpinzani ukanufaika kwa kupata mkwaju wa penalty. Kama wangeamua kupaki basi isingewafaa. Waliamua kufunguka wapate bao ili kupunguza aggregate katika matokeo ya mchezo wa pili ambao watafuata. Kwa hiyo kwa upande wa hao JKU kuwa wanasogea kwa namba kubwa kwenda mbele, ilikuwa ni mentality ya kimchezo kwamba ukipata matokeo namna hii inabidi usogee kwenye final third.
Ukizungumzia swala la mentality, umeona mchezaji Joash Onyango mara baada ya wenyewe Waswahili wasema kuchoma ile moja, imekuwa kama mashabiki wanamzomea vitu kama hivyo mpaka kama anapoteana kwenye uwanja.
Exactly. Na nilisema kwenye matangazo kwamba mashabiki wa Chamazi hawana unafiki, wanafurahia kitu kizuri. Mabao ya Singida wanafunga, walikuwa wanashangilia uwanja mzima. Wale jamaa wamepata bao hili moja tu, uwanja mzima pia wakashangilia. Kwa hiyo hayo mazingira wanayaona, walipeleka kwa Joash. Yani ilikuwa ni sehemu moja wao ya wao kufurahi. Yani kwa sababu Joash alishachoma, ikawa ni sehemu ya kufurahia wao wenyewe. Kwa hiyo ukiacha mechi kuchezwa, kuna funny part nyingine ambao mashabiki watafurahi, ndio Joash Onyango akipata mpira wanapiga kwa nguvu kumtoa katika reli. Lakini experience ya Joash, ukomavu wa Joash, ameshazomewa sana, ameshasifiwa sana, hakuna kitu kipya. Alikuwa yupo comfortable. Kakosea ya kwanza, lakini still ya pili bado ni ile ile. Akaendelea kuwa comfortable, akawa anaendelea kucheza. Kwa hiyo inatokea na amekutana na wapinzani aina ya JKU ambao hawatumii sana nafasi. Wametumia ile nafasi moja ambayo alipata, lakini sio watumiaji wazuri sana nafasi. Kwa hiyo kama ingekuwa amekutana na timu ya hatari, let's say Raja. Unakumbuka Raja ilivyokuwa? Kwa anafanya mistake after mistakes, lakini pale kafanya moja akawa anaendelea kuwa comfortable tena. Lakini mechi kama na Raja Mohamed wa tano, unakosea, unatamani kusahihisha, lakini pressure ni kubwa, timu ni kubwa ambayo unacheza nalo, unajua kabisa wamenizidi viwango, unatoka nje ya mchezo.
Ghalib, tumalizie, kuna tofauti gani ya Singida ya hivi sasa msimu huu na ile Singida iliyopita?
Singida iliyopita kwa maana ya msimu uliopita,
Yes.
zote ni nzuri. Zote ni nzuri.
Maingizo mapya yanazungumzia.
Maingizo mapya nafikiri ya msimu huu inaonekana kuwa imeimarika zaidi. Yeah, wameboresha baadhi ya maingizo ambayo wameyachukua kwenye kikosi. Naona wameboreka zaidi kwa sababu ndo hao wachezaji akina Maruf Shakei, akina Morris Chuku, akina Duke Abuya, wote wamefunga, ni wachezaji wote ni wachezaji wapya na wote wameperform vizuri. Kwa hiyo replacement zao zimeenda vizuri, wamepunguza baadhi ya maeneo, wameacha zile qualities na wameziongezea wachezaji wengine. Kwa hiyo kwangu mimi I think hii Singida ya msimu huu inaonekana kuwa bora zaidi, na wamefanya hivi kwa sababu wanajua Wanatakiwa kushiriki michuano ya kimataifa ili wafike mbali, inabidi uchukue qualities. Qualities zenyewe ndio hizi kina Morris Chukwu, mchezaji ambaye anacheza Rivers United Nigeria. Rivers United ni club kubwa Port Harcourt Nigeria. Au wachezaji kina Maruf Shakei anatoka Asco Dekara Togo. Togo hiyo klabu ni kubwa sana. Anakuja kujoin hapa, lakini wamesajili Duke Abuya kutoka Polisi Kenya, naye ni mchezaji mzuri kwa alikotoka Polisi last season wamechallenge sana, wamemleta hapa, na baadhi ya maeneo mengine akina Joash Onyango wamewaleta kwenye kikosi kina Gadiel Michael, Beno Kakolanya, ni wachezaji ambao big profiles ambao ungetegemea kuwaona Simba Yanga, lakini wako nao Singida. Kwa hiyo wapo kwenye right track mpaka sasa hivi.
Asante sana guys.
Asante.